Bila kuwa naye na maoni yake ni kuhakikisha kwamba wote wanaohusika waitwe waje wajibu hoja. Hatuwezi serikali kila siku inatoa hela na ikitoa hela literature inabadilika, na wakati nchi inataka kusonga mbele. Tunaleta hela, si kwamba kote kumetosheka, kuna mara wa kupata. Kwa hiyo nizidi kuwaomba na nyinyi madiwani kama navyowaomba, mzidi kusimamia rasilimali mnazoletewa na fedha mnazoletewa kidogo, ili muweze kuleta maendeleo. Kama madiwani hamtasimamia na mkurugenzi ukiwaongoza, tutapata hasara kubwa. Na tuombe waovu wote tunaiagiza serikali iwashughulikie ipasavyo, kwa sababu haiwezekani mahela zije zisije. Don Consult inapewa hela na ipo haijafilisika, wawajaitwa kuojiwa. Kwa hiyo lazima Don Consult wakamatwe na aliyekuwa anasimamia akamatwe, waeleze hizi fedha zimeenda wapi. Na ni aibu wakati hatuna wasomi na mainjinia wa kutosha, fedha yetu ilitumika vizuri. Leo tuna watu wenye dhamana na wenye uwezo mkubwa, mambo yafanyike. Kwa hiyo mimi niachie hilo, nalipeleka serikalini, lakini baada, kwa sababu mheshimiwa mkuu wa wilaya anajua, lakini mkuu wa mkoa tumfahamishe, ili nitakapoongea na mheshimiwa engineer Makame, Profesa Makame, awe anajua ni kitu gani tunafanya. Unapiga simu mtu yupo, kama hatoi majibu ya uhakika, sasa nini? Na kwa nini akae ofisini ya serikali ambayo ya Chama cha Mapinduzi inataka maendeleo na mtu anafanya hivyo? Kwa hiyo mimi nikushukuru viongozi wa chama, mzidi kuwa karibu. Mmeagizwa chama kabla ya mkutano wa kamati ya siasa, mnafanya tathmini ya miradi ambayo inawahusu wananchi inaendeleaje, na mnapoleta mkoani na mkoani, katibu wa mkoa, tunahitaji mikao na malalamiko. Mkishaandika miniti za kikao, mnaandika mambo yaliyojitokeza yenye kero za wananchi na kwa nini hazishughulikiwi.
Chama kinazungumza kila siku ni fujo, lakini tumejikuta wanakyela tunagombana, wakati kumbe wapo ambao wamefanya mradi ufikie hapa. Huu mradi mimi niliwahi kusema, lakini nilitukanwa sana. Mimi ni declare interest, I'm an engineer, structural engineer, lakini maji nimesoma. Niliwaambia ubanaji wa maji huu hapa maji hayatatoka na wala hayatafika kule, na haya kweli yametimia sasa. Sasa haya ndipo tulipofikia baba yetu. Hiki ni kilio ambacho kipo, lakini tumesema mkuu wetu atoe taarifa akupe wewe, tusikuwekee maneno mdomoni, taarifa itakupa yote hayo. Karibu sana mkuu wa wilaya.
Kwa hiyo yule mkandarasi aliyependekeza mradi uwe hapa ndiye aliyekosea. Lakini halmashauri baada ya kuona kuna chanzo kikubwa cha maji jirani hapo kama ulivyoona, waliamua sasa kuhamisha chanzo kwenda pale. Kwa hiyo mi niseme tu kwamba ni kweli, ni ukweli usiopingika kwamba fedha nyingi za serikali zimepotea hapa, kwa kuwa maji haya kama mnavyoona sasa hivi ni kipindi cha mvua, lakini bado hayajajaa. Kwa maana kiangazi yanakuwa hayapo kabisa. Kwa hiyo ni fedha za serikali zilipotea, lakini ili wananchi sasa wapate maji imebidi fedha nyingine itumike, kwa sababu huwezi ukang'oa sasa haya hizi structure ukahamisha, zinapotea hapa, lakini fedha zingine zimetafutwa ili wananchi wa Kyela waweze kupata maji, na ndio mradi huo unaoona ambao uko katika asilimia 95 ya utekelezaji.
Kwamba mradi huu ulianza 2009. Mimi bado sijawa diwani. Lakini mradi huu ulipoanza 2009, mkandarasi ambaye alifanya upembuzi yakinifu na michoro, kampuni inaitwa Don Consult. Ilipomaliza hizo kazi za upembuzi yakinifu na michoro kwa kuajiriwa na Wizara ya Maji na Umwagiliaji, baadaye walipewa kazi tena ya kumsimamia mkandarasi mjenzi, na tulikuwa na wakandarasi wajenzi wanne. Tulikuwa na Ira Construction Company, tulikuwa na Webco, tulikuwa na Miro, tulikuwa na kampuni nyingine inaitwa Megagon. Kampuni nne. Ira ndo kampuni ambayo ilipewa kujenga chanzo, kujenga banio, lakini pia na kujenga tenki kwenye kijiji cha Kingili ambacho mimi ni diwani wa kata hiyo, na kujenga vituo vya kuchotea maji. Makampuni mengine ya Webco, Megagon na Miro yamekamilisha mradi, yamejenga matenki katika vijiji hivyo saba na mtandao wa maji umekamilika, isipokuwa Ira. Hata hivyo, Ira katika kipindi chake toka 2009 aliongezewa vipindi vya nyongeza vitatu.
Hadi sisi tulipoukuta mradi huu 2016. Tulipokuta mradi huu 2016 ikaonekana Don Consult ambayo ndio kampuni ya ushauri mkataba wake umeisha, umekoma. Kwa hiyo ikaonekana mradi hauna mshauri. Kwa mkandarasi akasimama, hata akirezi certificate hamna mtu ambaye angeweza kuhakiki zile certificate. Kwa sababu utaratibu ulikuwa kampuni ya ujenzi inajenga, ikishajenga inaomba madai ya malipo, anayekuja kuhakiki malipo sio halmashauri, ni mtu kati ambaye alikuwa Don Consult. Akisha hakiki ile certificate, sisi tunapeleka wizarani, wizara inalipa kwa hiyo kampuni. Sasa baadaye tukaomba utaratibu wa wizara kwamba kwa sababu mtu ambaye mlimweka kisheria mkataba wake umesha expire, tupeni mwongozo, lakini tungekuomba tusimamie sisi wenyewe mradi moja kwa moja badala ya kuweka mtu wakati. Wakaleta mwongozo kupitia katibu tawala wa mkoa wa Mbeya kwamba aunde kamati ya pamoja, technical committee, ambayo itakuwa na mainjinia wa maji watatu. Wakachukua Rungwe, wakachukua injinia mwingine kutoka mamlaka ya maji Mbeya, na mwingine walimtoa Kyela ambayo ni mhandisi wa maji. Hao ndio waliopewa mamlaka kwa mwongozo wa waraka wa katibu mkuu wa Wizara ya Maji kukagua na kuhakiki madai yoyote za certificate za mkandarasi huyu. Hata hivyo, baada ya kuanza utaratibu huo tuliona bado mkandarasi Ira anasuasua, lakini matumaini pia ya kuvuna maji madiwani waliona yamepotea kabisa, kwamba tuwezi kuvuna maji hapa. Azimio lililotokea kwenye baraza la madiwani baada ya kushauriwa na mwanasheria ambayo yuko hapa Venus Taramba, akasema tumejiridhisha kwa vipindi alivyoongezewa, mnatakiwa mvunje mkataba. Hilo la kwanza. Kwa hiyo tukaamua tukauvunja mkataba na Ira. Ya pili, tukajiridhisha kwamba madai anayodai Don Consult tuyazuie, mkandarasi mshauri, tukazuia hela anayodai. Lakini kanari, madam umekuja, kulikuwa na pesa nyingine hewa 104 milioni 104 ambayo Wizara ya Maji ilizileta Kyela tumlipe mkandarasi Don Consult kwamba alikuwa na kazi za nyongeza kwenye mkataba. Sasa bahati nzuri mimi nilipoingia madarakani na baraza hili na mkurugenzi alomaliza muda wake Musa Mgata, tukataka kuona kama kuna mkataba mdogo. Ikaonekana yako makaratasi tu, wataalamu walikaa chini site meeting, wakasema kazi iongezeke, lakini huoni kama hiyo addendum kuna mahali imekubalika kisheria. Tukazuia hizo milioni 104. Umekuwa mgogoro kanali. Simu za kutoka wizarani unapokea huku, lipa. Nimekwambia hizo pesa lipa, mtapelekwa mahakamani. Lakini tulikomaa, hatukulipa fedha. Ndizo hizo tulizookoa 104 ndizo zinazojenga intake nyingine ile ambayo ilikuwa ni malipo hewa, kama tungeidhinisha jinsi ambayo tumekuta zile nyaraka zilizokuwa zimetengenezwa huko nyuma. Hata hivyo tulichokifanya, tumetoa taarifa kwa waziri mwenye dhamana kwa maandishi juu ya haya yanayoendelea, lakini pia tuliuandikia mkoa kwa maandishi kwamba wahusika wachukuliwe hatua, akiwemo Don Consult aliyetengeneza huo mchoro na kusimamia huo mradi. Baada ya kusema haya, sisi baraza tumethubutu, tumefanya yale tunayoweza. Yako kwenye maandishi.
Msimamo kwa kushare pamoja na waheshimiwa madiwani kwamba pesa hizi siwezi kulipa kwa sababu nikiidhinisha na nimefika kwenye mradi zaidi ya mara tatu nimekuta hakuna kitu kinachofanyika. Kwa hiyo tutaonekana tunaihujumu serikali na juhudi za Mheshimiwa Rais za kumtua mama ndoo kichwani zitakuwa hazionekani. Kwa hiyo mkuu, niliendelea kuweka msimamo ule mpaka leo, na matokeo yake wakasema pesa zile tuzielekeze Wizara ya Maji Mbeya, ambazo sasa zote tumeshahamisha na wao ndio wanaoendelea sasa na utaratibu wa kusimamia hapo.
Kwa maana nyinyi hamna uwezo wa kusimamia.
Mkuu, sasa kwa sababu yale alikuwa ni maelekezo I mean tuliplay part yetu kwa wakati huu ambao nilifika. Lakini
Argument ya kwangu ni kutaka kujua waliamua kupeleka Mbeya baada ya kuona Kyela hamna uwezo wa kumudu kusimamia, au waliona kwamba kule ni rahisi zaidi kusimamia kuliko huko?
yeah,
Kwa sababu walioko hapa nyinyi mko karibu.
Ni sahihi, ni sahihi.
Ilikuwaje sasa waende kule?
Wapeleke kule. Mkuu, nadhani hiyo siwezi kusema kwamba
Hiyo nani niweke kwa
Kikao nilishiriki.
hatuna uwezo wa
DC tulishiriki naye kikao Mbeya.
iandike hiyo kwa rasmi.
Tunafahamu
okay. Hatuwezi kusema kwamba hatuna uwezo wa kusimamia. Tupo na tuna uwezo wa kusimamia. Kwa sababu walitoa maelekezo tukasema tusibishane na viongozi.
Na yes.
Kwa hiyo tukachukua jukumu hilo la kusema pesa hii ihame ielekee huko. Then kazi yetu itakuwa ni kuendelea kutembelea mradi na kuinfluence. Na hata hivyo pia nilishawahi kuandikia barua kuona kwamba pesa tumeshawahamishia, lakini mbona maji bado hayafiki? Kwa hiyo mpaka sasa Ni kwamba baada ya kuja na injinia, hiyo siku nakumbuka nilikuwa na injinia pamoja na wataalamu wangu wachache. Nilipiga simu pale pale nikaambia, jamani, pesa tumehamisha. Tulichokuwa tunataka kukiona hapa ilikuwa ni kuona kwamba juhudi za mradi zinafikia sasa mwisho na tunamtoa mama ndoo kichwani. Kwa hiyo wakaniambia, mkurugenzi, by Jumatatu tutaendelea kuleta tena wataalamu ili waendelee kuverify hizo sehemu ambazo mabomba yamepasuka.